Bwana Waluhya, mtanisumbua bwana. Mimi nawapanga. Mimi nitawapanga.
One hour. Ukiona Raila Amolo Odinga ameungana na Ruto na inakuuma, unasikia hiyo kitu imekushika roho, tafuta hospitali uende utibiwe. Sisi sio wajinga ati Raila amefanya vibaya. Bwana, ukiona Raila Amolo Odinga amefanya vibaya inakuuma, imewacha kidonda kwa tumbo yako, tafuta hospitali uende. Sisi sio wajinga. Wacha Raila aungane na Ruto, hata sisi tusikie kitu mnasikianga. Sisi sio wajinga, mnakuja hapa, si Raila amefanya vibaya. Ati Raila ameenda anapeleka watu wake pali pabaya ama pali pazuri. Ukiona Raila Amolo Odinga anakupeleka pali pabaya, kaa kwa nyumba yako ama enda Uganda.
Enda Suba.
Kuna wenye Raila alimshika na kamba ati nifuate, nifuate, nifuate. Wewe kama hutaki Raila, kaa kwako. Mimi kama Omosh nitamfuata na mpaka dakika ya mwisho. Ati mwingine anasema wengine wanaishi kwenye mabati. Yeye mwenyewe ukiona anakaa venye anakaa. Mpaka wenye faa tu kwa aongee kwa Raila Amolo Odinga. Raila ameungana na Ruto. Ruto aliibia Raila Amolo Odinga kura. Raila Amolo Odinga akamuibia serikali. Nani kati ya watu nani mjinga? Mtu aliiba kura na wewe ukaiba serikali yake. Nani mjinga? So sisi tuko kwa serikali, na kama hutaki kwa serikali, kaa kando. Kama inakuuma, meza wembe ukufe. Mpaka inafaa ongee kwa Raila vibaya. Ati mwingine nasikia anapanua mdomo ati sisi kama Wajaluo. Waje kutumia sisi, sema wewe. Na Raila atakuwa amalize, Ruto amalize zake, Ruto amalize zake 10. Raila pia kuja, mwenye anakula 2032 bado afanye handshake na yeye, bado atakuwa. So Mr. Speaker, Mr. Speaker, wewe kama unaona Raila Amolo Odinga anakupeleka pali pabaya, usikuje, kaa kwako. Na leo nimeona venye Joho alikuwa anahojiwa kwa watu wote, mwenye anafaa pewe CS ni Joho peke yake. Kwa nini nasema hivyo? Nilitega sikio kwa watu wote wenye walikuwa wanaongea, mwenye aliperform ni Joho peke yake. So sisi tuko kwa serikali na venye wanasikianga hata, lakini mimi pia nafurahia, nafurahi zaidi venye mnafurahianga mkuwa kwa serikali, hata sisi tufurahie. Kama hutaki kufurahi, kaa kwako. Lakini mimi kama Omosh Jakababa, one hour, kama Raila Amolo Odinga bado anapumua, anatembea, anaongea, utamfuata upende usipende. Kama hutaki, hama Kenya. Ati mtu anakuja hapa anatuambia ati sisi kama Gen Z, sisi. Sema mimi kama Gen Z. Bado mko na 32 years. Bwana ati mimi ni Gen Z. Hata muna adabu. Kwanza Gen Z mlifanya vizuri. Mmepewa kina Oparanya kazi, sio Raila. Raila alienda UDA kitambo. Okay, Raila Odinga alikuwa na Museveni.
Uganda.
Walikuwa Uganda na Museveni. Gen Z walikuwa. So, Gen Z fanyeni kazi yenu, fanyeni kazi yenu kama Gen Z.
Mumefanya vizuri, mumeenda maandamano, nani amefaidika? Nani amefaidika? Nani amefaidika? Nani amefaidika? So William Samoei Ruto alisema vizuri, anataka mama mboga na mtu wa pikipiki. Mama mboga tumeona Ruto amechukua Oparanya, akachukua mtu wa pikipiki pia Wandayi iko. So kwa serikali ya William Samoei Ruto alisema ataleta mama mboga, tumeona si ameleta mama mboga. Akasema ataleta mtu wa pikipiki, si tumeona. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker. Nasikia watu unapiga mdomo, oh, ati gari ni za nani? Wakati Raila Amolo Odinga hakuwa ameungana na Ruto, mlikuwa mnajua story ya gari? Mlikuwa mnajua. Kabla ufurahie, gari zinapita machum, zinaingia kila mahali, ndio ufike haraka. Bado unakuja kupiga mdomo ati zinafanya vibaya. Driver sio mbaya. Ni polisi ya traffic. Na mimi ni nani anaitwa sijui huyu kijana Ruto anaitwa nani? George Ruto. Leta gari zaidi. Leta. Mtu anaongea mambo ya gari, hana hata baskeli. Hana hata baskeli.
Seven hours anasema kama wewe.
So Mr. Speaker, mimi najua anaitwa Nick Ruto. Amesaidia vijana wengi. Sasa hivi wako kazi.
Seven hours sasa lewa.
So hizo magari zikuje. Tumeletewa gari ya shortcut.
Hiyo mambo ya kulewa.
Ukitaka kwenda town kama kuna jam, wrong side, umefika town. Bado unapiga mdomo ati amefanya, ati huyu amefanya vibaya. So zikuje mingi. So nimalizie, Mr. Speaker.